Ndiyo, hayo ni mambo ya utamaduni. Mtazamaji wa SUMAJKT TV, runinga yako bora wakati wote. Karibu katika siku ya pili ya mashindano ya utamaduni ya mkuu wa majeshi yanayofanyika katika fukwe za Msasani, Dar es Salaam, ambapo tunaelezwa upinzani umeendelea kuwa kizungumkuti katika mashindano hayo, huku baadhi ya mashabiki na wadau wa sanaa wakishindwa kutupa karata yao.
Popote ulimwenguni watu wote watambue, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Akizungumza katika mashindano hayo yanayojumuisha vikundi vya ngoma za asili na vikundi vya muziki wa jazz vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Brigedia Jenerali Hashim Yusuf Komba, mwakilishi wa mkuu wa kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi, Meja Jenerali Idi Nkambi, amesema ushindani unaoonekana katika mashindano hayo unaakisi weledi wa kazi za sanaa na utamaduni.
Nimeona kwa kweli mpambano ni mkali sana. Watu mmejiandaa vizuri, vikundi vimejiandaa vizuri na kila kimoja kinataka ushindi. Ninawaombeni tu endeleeni na spiriti hiyo hiyo, kwa kuwa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kwa kujua kwamba kuna mashindano haya, basi haya mashindano yameratibiwa vyema kabisa kwa kutuletea timu ya wataalamu wenye weledi katika fani hii ya utamaduni inayoongozwa na ndugu yetu John Kitine. Huyu atatenda haki. Kwa hiyo unapopewa nafasi ya kwenda jukwani, wala usiwe na mashaka, nenda kafanye vitu vyako, haki yako utapewa na timu yetu ya wataalamu.
Kwa hiyo nipende kukaribisha sana afande kwa ajili ya kuja. Ni jukumu dogo tu ambalo mimi nimepewa kuja kukaribisha kwa ajili ya wasanii hawa ambao siku ya pili wanaingia tena kwenye mtifuano, tuweze kupata watu ambao ni sahihi, washindi wetu sahihi, na majaji wetu wako makini kabisa, wakiwa na afya njema.
Baada ya nasaha hizo, mashindano yalifunguliwa na burudani ya kibao kiitwacho Halima kutoka Police Jazz Band wana Vangavanga.
Watoto wanalia kama wana baba ugo, watoto wanalia huduma ndogo bana.
Burudani hizo zimechagizwa na nyimbo maalum za maadhimisho miaka 60 ya kuanzishwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Kufanya mafunzo na mazoezi ya utayari kivita.
Sasa twajivunia amani toka enzi zile za zamani, ndio maana mpaka sasa twafurahi.
Tanzania, amani imetawala, amani imetawala.
Sambamba na hayo, kikundi cha Mazingaombwe na Kini Macho kutoka Ngome Magic Group nacho ndani. Vikundi vilivyoshiriki katika siku ya pili ni kama ifuatavyo: Ruvu Stars Jazz Band, TMA Jazz Band, Mlale JKT Jazz Band, Makutupora Cultural Troupe, Mgulani JKT Sanaa Group na Mbweni Cultural Troupe.
Ngoma hii inachezwa na kabila la Wamatengo. Ngoma hii inachezwa wakati wa sherehe mbalimbali za serikali, jando na unyago. Ila leo hii ngoma hii itachezwa na kikundi cha Mgulani JKT Sanaa Group. Karibuni muangalie burudani.
Naitwa Staff Sergeant Ramadhani Waziri kutoka TMA Jazz Band Arusha. Nipo hapa Dar es Salaam kushiriki mashindano ya utamaduni ya mkuu wa majeshi. Sisi kama TMA Jazz Band tumejipanga, japokuwa upinzani ni mkubwa sana, bendi nyingi na zina uwezo, lakini kwa sababu tumejiandaa na lengo letu ni kushinda, tunaamini panapo majaliwa basi tunaweza tukashinda. Hapa tupo tuna moyo kabisa, kwa sababu tumejiandaa sana na tunachokifanya tunaamini tutafika wapi, lakini tukutana upinzani mkubwa sana kwa bendi za wenzetu. Kwa hiyo nadhani yaliyobaki tutawaachia majaji, lakini sisi kama sisi tumefanya kazi ambayo tulijiandaa.
Michezo ya utamaduni na sanaa inahitaji ubunifu wa kiwango cha juu kabisa. Unadhani ubunifu huu ambao mmeonyesha ndo unatosha kuwafikisha pale ambapo unapataka?
Hapana, hapana. Unajua mziki ni mwendelezo, kwa sababu kila siku unafanya ufike hatua ya juu zaidi, hakuna kushindwa. Hapa tulipofikia tumefanya kazi kubwa sana, lakini tunaamini kwamba hii ni kidogo, lakini tunapenda kufikia mafanikio makubwa zaidi hapa. Na
Neno lako kuelekea kwenye maadhimisho ya siku ya kuanzishwa kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania mwezi wa 9. Pengine nini ambacho unawaambia wananchi, lakini pia mkuu wa majeshi?
kwanza nimshukuru afande mkuu wa majeshi kubuni kitu kama hiki. Kiukweli mimi kama mwanamuziki mwandamizi, mwanamuziki mzoefu, nimejisikia furaha na tunasema kwamba kwenda miaka 60 ya majeshi, sherehe yetu itakuwa nzuri sana. Kwa kila alichobuni nadhani hakijawahi kufanyika. Nafikiri mara ya kwanza mimi nimekuwa katika kazi hii muda mrefu. Namshukuru mkuu wa majeshi na naomba aendelee na moyo huo na asichoke, tuendelee kufanya mashindano haya kila mwaka ikiwezekana, yaweze kuwa bora zaidi.
Mimi nakushukuru sana na nawatakia kila la heri TMA.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Serviceman Kevin Gilbert Magubika. Kitu tulichokionyesha kiukweli kina upinzani mkubwa sana na tuna hakika tutashinda kwa sababu tumeonyesha vitu vya tofauti kama utamaduni, tumedumisha utamaduni wetu kulingana na nyimbo tulizoziandaa, tumeifanyia mazoezi vizuri na kila kitu kitakaa sawa.
Unawaambiaje wananchi ambao wanatamani kuja kuwaona Mlale mkionyesha burudani mbalimbali?
Na wakaribisha sana wananchi wote kuja kujionea mashindano haya, maana ni mashindano makubwa sana na pia ni mashindano ambayo kiukweli ni makubwa sana na wote wanakaribishwa.
Katika vikundi ambavyo vimeshiriki leo, ambavyo mmeshiriki navyo, umejifunza nini cha ziada kwenye vikundi vingine?
Kiukweli nimejifunza kitu kikubwa sana kama ushindani una mambo mengi, pia tamaduni tofauti tofauti na nyimbo tofauti tofauti na watu tofauti tofauti kulingana na walivyojipanga, na tupo tayari kukabiliana nao kwa kila hali.
Basi hivi ndivyo ambavyo inatamatika siku ya pili ya mashindano ya utamaduni ya mkuu wa majeshi ambayo inafanyika hapa katika fukwe ya Msasani jijini Dar es Salaam. Mashindano haya yanaambatana na kauli mbiu isemayo umoja, nidhamu, utii na uhodari ni msingi wa jeshi letu katika kudumisha ulinzi, amani na utulivu. Yanaambatana na shamra shamra za maadhimisho ya miaka 60 ya kuanzishwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambazo zinafanyika hapa katika jiji la Dar es Salaam. Vikundi mbalimbali vya utamaduni, vikundi mbalimbali vya sanaa vimeonyesha uwezo mkubwa katika masuala ya sanaa. Kazi ya SUMAJKT TV ni kuhakikisha inakujuza matukio yote ambayo yatajiri katika mashindano haya. Tupo Instagram, Facebook, X, zamani Twitter, lakini YouTube andika SUMAJKT TV kwa taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Florian Rutahiwa, endelea kuwa nasi. SUMAJKT itakuletea yote yanayojiri katika tamasha hili la utamaduni la mkuu wa majeshi kwa mwaka 2024.